Maslay Queen au mavideo vixen au mastaa wa Tanzania wa kike wanatamani kuishi maisha ambayo wanaishi mabinti wa Kongomani, wa Burundi na Wanyarwanda ambao wanaishi nchini Marekani.
Mahari yako wewe ni pesa kiasi gani?
300 million.
Ili uoe binti wa Kinyarwanda, Mburundi au Mkongomani, yani ameolewa kwa pesa ndogo sana, ni kuanzia dola 15,000. Wale mavideo vixen au mastaa wetu wanawishi kuolewa kwa hizo gharama, lakini huku Marekani Wakongomani wa Burundi na Wanyarwanda kuolewa kwa hizo mahari ni kitu cha kawaida sana.
Vipaji TV, tunakutoa bongo mpaka ughaibuni.
Yes, bwana, mambo vipi? Mimi naitwa Junior Talent TZ kutoka TV za kupendwa SNS na Vipaji TV, na hii ni nchi ya Marekani. Kama kawaida nakuletea tena katika kipindi chako pendwa cha maisha ya Mswahili Ughaibuni. Mada tulionayo leo mezani inasema kwamba Bongo Movie wa kike au mastaa wa kike wa Tanzania, Maslay Queen, ma video vixen, wengi wanatamani kuishi maisha ya Wakongo, ya mabinti wa Kikongo au Wakongomani ambao wanaishi nchini Marekani. Unajua kwa nini? Imekuwa kwa kawaida Tanzania, mtu akihojiwa akisema mahari yangu nataka niolewe kuanzia milioni 30, milioni 40, milioni 50, watu wengi huchukulia ni comedy kwa sababu wanajua kiuhalisia maisha ya nyumbani mtu hawezi kuolewa kwa hizo pesa, ni nyingi sana. Let's say gari ambayo anamiliki Gigy Money ni Crown milioni 15, kiasi kwamba ni dola 7,000. Nandy aliolewa kwa mahari ya dola 5,000 au 4,800 ambaye ni sawa na milioni 10 ya Tanzania. Watu wengi sana walibisha mitandaoni, walishout kwamba Nandy anatafuta kiki, amna mtu ambaye anaweza akaoa Tanzania kwa hiyo pesa, wakiamini hiyo pesa ni nyingi sana. So nataka nikujuze kwamba Marekani ukiona community ya Waafrika ambao wanaishi hapa, let's say Wakongomani, wa Burundi, wa Nyarwanda, ili uoe binti wa Kinyarwanda, Mburundi au Mkongomani, hasa Wakongomani sana, ni lazima mahali kuanzia, yani ameolewa kwa pesa ndogo sana, ni kuanzia dola 15,000 ambaye sawa na pesa ya Tanzania milioni 30 hadi milioni 50. Na sasa hivi Wakongomani wamezidi kupandisha mahari yao kiasi kwamba imefika mpaka dola 20,000. Kwa ili uoe lazima uwe na mahari kuanzia dola 15,000. Kuna watu wanaenda kuchukua mikopo benki ili waoe, mtu anafanya kazi miaka mitatu minne imradi aoe. Kwa hiyo ukifuatilia kwa huku Marekani, community ya Wakongomani wa Burundi na Wanyarwanda kuolewa kwa milioni 30 ya Kitanzania au milioni 40 ni swala la kawaida sana. Lakini Tanzania Maslay Queen wakisema kwamba natamani au mahari yangu nataka iwe milioni 40 au milioni 20, watu wengi wanachukulia ni comedy. So Maslay Queen au mavideo vixen au mastaa wa Tanzania wa kike wanatamani kuishi maisha ambayo wanaishi mabinti wa Kongomani, wa Burundi na Wanyarwanda ambao wanaishi nchini Marekani. Wakati nakuja niliambiwa Wakongomani, wa Burundi na Wanyarwanda ili kumuoa lazima uwe at least au naona sana milioni 15, no dola 15,000 ambayo sasa milioni 30 za Kitanzania. Nilijua ni hadithi, nilijua ni uongo, lakini nimeshuhudia, nimeona rafiki zangu anaoa, nimeona watu ambao wameolewa, kutoa hizo pesa ni jambo la kawaida. So wakati nakuja Marekani walikuwa wanaoa kwa mahari ya dola 15,000 ambaye ni sana milioni 30 za Kitanzania. Gari za Gigy Money unazipata mbili hizo pesa. Saizi wamepandisha pesa kiasi kwamba imefikia mpaka dola 20,000, 18,000, milioni 40, milioni 45 mtu unaoa just mahari. Na kuna mbuzi pia, sijui kuna nini. Yani kuoa imekuwa ni gharama kubwa sana. Na kwa wao imekuwa sasa ni ukawaida kwa sababu wameshazoea. Au mastaa wetu wanawishi kuolewa kwa hizo gharama. Lakini huku Marekani Wakongomani wa Burundi na Wanyarwanda kuolewa kwa hizo mahari ni kitu cha kawaida sana. Lakini pia nitakuonyesha na baadhi za mahojiano ambayo nilifanya na Waafrika au community ya Waafrika ambao wanaishi hapa Marekani kuhusiana na hilo swala la mahari na kiasi ambacho watu wengi hutumia katika swala la kuoa hapa nchini Marekani. Na just know kwamba hizo pesa ukioa, mkiachana hizo pesa hazitorudi, hautarudisha. Na haimaanishi kwamba ukioa hizo pesa basi mwanamke atakuwa ni yule mwanamke ambaye hamjui mwanaume, hakuna. Haijalishi mwanamke ni wa aina gani, utatoa hizo pesa. Let's say mtoto wako ukimuozesha hapa Marekani kwa community ya Kongomani, wa Burundi na Wanyarwanda, Watanzania hatupo hivyo. Ukisema umuozeshe kwa dola 7,000 au 10,000 ambaye milioni 20, jamii itakucheka sana, itakuona kama mtoto wako hana thamani. Wao wanasema kwamba pointi yao kubwa ni kwamba hapa Marekani wanatumia gharama kubwa kumsomesha mtoto wao, na mtoto wao just know akifanya kazi, hata kama akiolewa naye atafanya kazi. Wamemsomesha, amefika mpaka chuo, amefika level fulani, kiasi kwamba akifika kwako atafanya kazi, Atakutajirisha wewe. Kwa hiyo ule ni kama mtaji umeupata. Hivyo ndio jinsi ambavyo wao wanasema. So nitakuwekea baadhi ya clip za watu ambao niliojiana nao wanaelezea ile situation ya mahali. Wewe kiasi gani cha mahali ukitajiwa unaweza ukatoa, na kuna kiasi gani ambacho ukikizidi huwezi ukaoa?
Mi mwenyewe bro, bro, I can go more than 20,000 to be honest.
20,000, $20,000.
Ila siwezi enda more than that.
Yeah.
Yaani mwisho ni tuseme ni elfu ngapi? 19,000.
19,000.
Ndio mwisho hapo ya.
Almost milioni 45 za Kitanzania.
That's a lot, bro.
Yeah? Yeah, hapo ndio mwisho. Ila na tena ina it depends on the woman, you know what I mean? Kama iko na alimaliza college, iko na degree yake, ataenda atapata kazi nzuri bro, atakuwa anaingiza pesa.
Yeah.
Na hiyo benki yake tutakuwa na share, you know what I mean?
Tony, wewe kiasi gani cha mahali ukitajiwa huwezi kuoa au utasema naenda kuoa Afrika?
More than 20 sitoi, bro.
Kwa hiyo 19 mshachukulia kawaida.
Kushuka, ndio ishakuwa. Ndio ishakuwa, bro.
Ndio sio kawaida hiyo.
Yaani ishakuwa kuanzia 15 katikati, yani katikati ya 15 20. Ndio ishakuwa.
Okay. Kiasi gani cha mahali ambacho ukipangiwa unasema da bwana mimi hapa mimi sioi, bwana nabaki bachelor?
Mimi ukipiga 20 tu bro. Hiyo 20 wewe mko nasemea, yani tuseme kufika kwa 18 kwanza kupanda kwa 20 mimi sitoe.
That's a lot, bro.
Kwa hiyo mwisho ni 18.
That's a lot. You're right.
Mwisho ni 17, at least 17 basi man.
Nah. 16, 15.
Yeah.
Full video utaipata YouTube kwenye Vipaji TV.